Tumeshuhudia kwa siku hii ya leo makada wa Chama cha Mapinduzi, tunaizungumzia CCM kwa siku ya leo, wakiwa wanauwasha moto kwelikweli kuhusiana na watu wawili ambao ndani ya Chama cha Mapinduzi wameonekana kama ni mwiba mchungu kwa watu wao. Tumeshuhudia watu mbalimbali, especially tumemshuhudia Humphrey Polepole ambao kwa siku za hivi karibuni na sasa hivi ameteka vichwa mbalimbali vya habari, lakini wanasiasa mbalimbali wakiwa wanamzungumzia zaidi, especially kwa hapa Dar es Salaam, kila mahala, kila wakati anazungumziwa zaidi, lakini sio tu hapa Dar es Salaam, hata nje ya mikoa ya Dar es Salaam amekuwa akizungumzwa zaidi. Wengi makada kutokea chama hicho cha Mapinduzi CCM ambacho sasa hivi kimekuwa na mambo mengi zaidi, wengi wakiwa wanamtaka aweze au chama kiweze kumvua wanachama, lakini sio yeye mwenyewe. Tumemshuhudia pia aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu hapa, namzungumzia Askofu Josephat Gwajima, yeye mwenyewe tumeona pia na chama ni kama kinaenda na yeye. Makada wamesema kwamba chama kimfute wanachama kwa sababu ya sababu mbalimbali, especially sababu tunazoziona na wengi walizozungumza zaidi ni jinsi ambavyo yeye binafsi au yeye mwenyewe alivyotabanaisha mambo mbalimbali, especially masuala ya watu kutekwa, lakini pia kuhusisha pia na masuala ya siasa. Hii imepelekea pia mpaka na makanisa yake yote nchini kuweza kufungwa, lakini pia na akaunti zake mbalimbali kuweza kufungwa kwa sababu ya masuala mbalimbali ambayo aliweza kuyazungumza. Takumbuka pia misimamo mikali ambayo amekuwa nayo Askofu Gwajima, especially kama mara mwisho kabisa ameshazungumza kama mara mbili. Mara ya kwanza aliita waandishi wa habari, ndipo aliweza kulipua mambo mengi zaidi, lakini pia tumekuja kuona alivyokuja kwa mara nyingine ya pili. Sasa tuliona kuna vitu vingi sana ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuvizungumza. Miongoni mwa mambo au vitu ambavyo yeye binafsi aliweza kuvizungumza ni juu ya watu kupotea, lakini pia na kutaka reform ziweze kufanyika ili na vyama pinzani waweze kushiriki. Kwa mfano, alisema kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya 13,000. Akasema basi kama chama kina zaidi ya watu 13,000 basi kuna shida gani au kuna haja gani ya chama kutokufanya au kutokuridhia mabadiliko yaweze kufanyika? Lakini tulishuhudia pia ilienda, mwisho wa siku pia tukaja tukaona Humphrey Polepole akaja akazungumza mengi zaidi kuhusiana pia na yale ambayo aliweza kuyazungumza. Baada ya yeye kumaliza, basi tukaja tukaona sasa hivi ule mkutano ambao ulitakiwa ufanyike kwa siku ya Jumamosi ilikuwa tarehe 17 ukaahirishwa mpaka tarehe 28. Especially ni wengi wamepredict na kusema kwamba huenda ni masuala ya mvutano au mzozo ambao upo ndani ya chama wa kutokukamilika kwa wakati. Lakini tuliona alichokizungumza CPA Amos Makalla, akasema kwamba wana wagombea ndio wengi zaidi ambao wamepelekea mpaka mchakato usiweze kukamilika kwa wakati, jambo ambalo pia tunasubiria tuone tarehe 28. Je, kuna nini hasa ambacho kitajiri? Tutakusogezea hapa, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Subscribe, kulike na kushare na kucomment BM Mbasha TV ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.